Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, leo tumefanya mazoezi ya pamoja hapa na vijana wanaharakati katika mchezo huu wa kickbox hapa nchini Tanzania. Miongoni mwa wachezaji wa kickbox wa muda mrefu, muda wote, wakati wote katika mchezo huu wa kickbox hapa Tanzania, ambao kusema kweli katika hiki kipindi cha hivi sasa mchezo huu umeshuka na umepoteza mvuto na mwelekeo kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini hatujaelewa chanzo na sababu ilizofanya mchezo huu kupoteza mwelekeo ni nini. Inategemea labda ni changamoto za kimichezo zilizotokana na mabadiliko ya kimichezo, vyama nini na maendeleo kiujumla. Umeona, ndio sababu mojawapo iliyofanya mchezo huu wa kickbox kupoteza mwelekeo kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa maana hiyo kinyume na michezo mingine ilivyo katika hiki kipindi cha sasa. Nimeweza kuwatembelea wachezaji wa kickbox na nimepiga nao story mbili tatu kuona kwamba vipi kickbox bado ipo kweli au ndio imekufa kabisa. Je, wachezaji wa kickbox wanawajibika, wanaendelea kujituma na kufanya mazoezi huku wakiendelea kutimiza malengo yao kupitia mchezo huu wa kickbox kama ilivyokuwa hapo awali au vipi? Umeona? Kwa hiyo hapa naweza kuzungumza na mmoja wa wachezaji wa kickbox ambaye anaweza kuniambia kadha na kadhalika kinachoendelea kuhusiana na mchezo wa kickbox hapa Tanzania, ili na nyinyi mpate kusikia, mpate kuelewa burudani mwanzo mwisho kutoka hapa UKC TV. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni mchezaji wa kickbox ambaye jina lake halisi anaitwa HASSANI MKOMBOZI, lakini maarufu sana kwa jina la Hassani Dragon. Hili ni jina lake ambalo lilikuwa likitokana kutokana na mchezo wa kickbox. Watu wengi, mashabiki na wapenzi wa wadau wa mchezo wa kickbox walikuwa wakipendelea kumuita kwa jina hilo la Hassani Dragon. Hassan, mambo vipi?
Mambo poa, niko fresh.
Inakuwaje? Habari ya mazoezi?
Mungu anasaidia, naendelea vizuri.
Vipi kuhusiana na mchezo wa kickbox hapa nchini Tanzania jinsi ulivyo? Kwa maana hiyo kipindi cha nyuma ulikuwa katika chati sana, lakini kwa sasa hivi umeshuka chati kinyume kabisa na ilivyo michezo mingine. Nini chanzo kilichofanya mchezo huu wa kickbox kushuka chati kinyume na ilivyokuwa hapo awali?
Kilichosababisha mchezo wa kickboxing kushuka ni kutokana na viongozi wao wenyewe kuchukulia kawaida tu mchezo wa kickboxing, kutokana kama sisi tukopo na timu, tukopo na champion kama Japhet Kaseba ambao ndio mtu ambaye tukopo naye karibu sana katika mchezo wa kickboxing, lakini kutokana mwenyewe kama mkubwa akaamua kuachana na mchezo wa kickboxing kuingia katika boxing, ndipo alipoamua kusambaratisha kambi na kila mtu akaamua kufanya mambo yake.
Vizuri sana. Na unavyoweza kuniambia kitu gani ambacho unaona kwamba kwa sasa hivi tunaweza mkafanya, au nyinyi wadau wa mchezo wa kickbox mnaweza mkafanya mchezo wa kickbox ukarudi kwenye chati ukawa juu kama ilivyokuwa hapo awali? Kwa sababu kipindi cha nyuma mchezo wa kickbox kwa hapa Tanzania, ndani ya East Africa nzima, hakuna nchi ambayo ilikuwa ikiongoza kwa kufanya vizuri kwa mchezo wa kickbox kama Tanzania. Nadhani unajua
Nalitambua hilo. Sema kutokana na mchezo wa kickbox kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kickbox ilikuwa inahitaji mtu ambaye alikuwa awe msimamizi ambaye kama nguzo. Na sisi hapa kwa sisi Tanzania tuko na nguzo moja tu ambayo ilikuwa ni Japhet Kaseba. Kwa hiyo tangu kaondoka Japhet Kaseba kuachana kickbox, kickbox imeyumba kabisa Tanzania.
vizuri sana. Kwa maana hiyo sasa hivi kitu gani ambacho tunaweza tukafanya, nini kifanyike ili mchezo wa kickbox uweze kurudi kwenye chati kama ilivyokuwa hapo awali?
Cha kufanya sasa hivi ni kwamba kukaa na watu ambao wanahusiana na mambo ya kickbox, kwa mfano kama kukutana na viongozi kama wakina Japhet Kaseba ambao ndo wawakilishi wenyewe wa kickboxing, kukaa nao kuzungumza kuweza kurudisha kickbox rudi katika hali yake, kwa sababu wachezaji wapo. Sio kwamba wachezaji hamna, wachezaji wapo, isipokuwa wamelose hope kutokana na jinsi mambo yalivyokuwa hapo nyuma, ndio maana watu wakalose hope mpaka sasa hivi. Lakini wachezaji wapo na wanafanya mazoezi kama kawaida.
Vizuri sana. Na iwapo mchezo wa kickbox naona kwamba wachezaji wapo na kama kawaida na mazoezi mnafanya, au sio?
Ndio.
Na iwapo mchezo wa kickbox utategemea kurudi kwenye chati na kupata challenge, wachezaji mkaweza kupata challenge kama ilivyokuwa hapo awali kipindi cha nyuma, mchezaji gani ambaye unastahili na unamtaka sana kucheza naye kwa hapa Tanzania na au kwa hapa Dar es Salaam?
Bye bwana, kwa hapa Dar es Salaam au kwa hapa Tanzania, mimi mtu ambaye namtamani sana ambaye niudane naye anaitwa Miss Muay Thai.
Vizuri sana. Je, kwa hapa Dar es Salaam, ndani ya huu mkoa wa Dar es Salaam, tangu umeanza kucheza kickbox, kuna mchezaji yeyote ambaye amewahi kukupiga?
Kwa hapa Dar es Salaam hakuna mchezaji ambaye aliwahi kushinda.
Mechi zako zote umeshinda?
Mechi zote za hapa Dar es Salaam nilishinda. Mchezaji mmoja tu ambaye nilicheza naye kutoka nje ya Dar es Salaam ndo aliweza kushinda kwa point ambaye ya Miss Muay Thai.
Vizuri sana. Hamisi Muay Thai anatoka wapi? Kwa
Anatoka Zanzibar, nafikiri ni Mlandege.
atokee hapa Dar es Salaam.
Atokee Dar es Salaam, atokee Zanzibar, na alikuwa na timu yake Mlandege Club.
Vizuri sana. Sasa vipi kuhusiana na kipindi kile jinsi ulivyocheza, alikupiga kihalali kweli au ilikuwaje?
Amna, hajanipiga kiwalali kutokana tu yeye mwenyewe alikuwa na masponsa wengi, na unajua kitu chochote ukifanya ukipo na watu ambao tagi ubavu wanakupa sana support. Kwa mimi nilikosa support. Kipindi kile nilikuwa niko peke yangu na mwalimu wangu mwenyewe alikuwa hayupo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyocheza nilicheza naye, nilicheza japokuwa nilikuwa ni game la ubingwa, lakini nilicheza kama sio ubingwa kwa sababu nilikosa hata masponsa wa kuweza kunisimamia mwanzo mwisho, na hata hivyo nilijitahidi, ndio maana mwisho wa siku akaweza kushinda kwa point.
Vizuri sana. Lakini licha kwamba ulijitahidi, kitu gani, changamoto gani ambao unaweza ukaniambia ili kufanya wewe ukaweza kupoteza hiyo mechi? Sponsor ulikosa sawa, lakini gym ambayo ilikuwa ikikusimamia au wale wasimamizi ambao ulikuwa nao katika kufanya mazoezi, kitu gani ambacho walikuangusha kikaweza kukukatisha tamaa, yani ikawa ndio sababu iliyokufanya wewe upoteze hiyo mechi?
Hakuna kitu ambacho kiliweza kuniangusha kwa sababu upambanaji ni juhudi zako wewe mwenyewe. Isipokuwa na mimi niliweza kupambana kutokana sema nilikosa tu msimamizi wa kunisimamia mwanzo mwisho. Yaani nilivyojua kama nikopo kipindi hicho nilikuwa na mwalimu wangu, hata hizi game za Dar es Salaam hapa nilivyokuwa nikicheza, nilivyokuwa na mwalimu wangu Kaizum, alikuwa akinitrain vizuri, ngopo naweza kucheza vizuri, ngopo napambana vizuri. Lakini hivyo tangu nilivyoenda kwa champion, kweli nilikuwa nafanya mazoezi, lakini kwa nimekosa muda wa kuweza kunisimamia, yani kwamba bwana twende moja mpaka mwisho, mpaka nafikiria mimi nilikuwa na uwezo wa kumpiga vizuri. Sema tu ndio nilikosa hivyo changamoto ambazo nilikosa kwamba kuwa na watu wa karibu zaidi. Ndio maana nikamkosa hata Hamisi akachukua na ule mkanda WKN.
Vizuri sana. Kwa maana hiyo hata sasa hivi ukionana na Hamisi Muay Thai una uhakika wa kumpiga ko?
Vizuri sana sasa hivi na uwezo wa kumpiga, nataka yani tena kama sasa hivi akipotea nampiga KO round ya kwanza ya pili.
Kazi. Vizuri sana. Vipi kuhusiana na malengo katika mchezo wa kickbox? Nini lengo lako hasa zaidi? Unategemea kufanya nini kupitia mchezo wa kickbox sasa na baadaye, iwapo Mungu atatuwezesha na serikali yetu hii kiujumla, iwapo itatusaidia kuhakikisha kwamba mchezo wa kickbox ukarudi kwenye chati, vijana wakapata challenge, maendeleo ya mchezo wa kickbox yakarudi. Kitu gani ambacho unaona kwamba unategemea kufanya kupitia malengo ya mchezo huu wa kickbox wewe?
Kitu cha kwanza ambacho nahitaji kupitia kickbox, kwanza kitu cha kwanza ambacho nahitaji kupitia kwenye mchezo wa kickbox, kwanza nahitaji heshima, nahitaji kutambulika katika dunia kwamba mimi ni mchezaji wa kickbox kutoka Tanzania. Ndio kitu cha kwanza ambacho nakihitaji. Kitu ambacho kingine ambacho kitafuata nilikuwa nahitaji hata ma sponsor ambao wanaangalia, kama kuna mapromoter waweze kuangalia huu mchezo wa kickbox ni mchezo ambao umefichwa sana. Umefichwa, lakini mchezo ambao upo na watu hapo ambao wanahitaji kucheza kickbox. Yaani kubwa tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano wapatikane ma sponsor waweze kusupport mchezo wa kickbox, tuweze kufanya sio Tanzania tu mpaka nchi za nje, tuweze kuhakikisha kama inavyohakikisha boxing.
Kazi. Asante sana. Nimeona maelezo yako fresh kabisa. Mimi naamini kabisa kazi itakuwa nzuri. Tujitahidi kujituma, tusiache kufanya mazoezi. Ipo siku kila kitu kitakuwa okay, au sio?
Ndio, naamini kwamba ipo itakuwa hivyo. Kila siku siku zinavyozidi kwenda mambo yanabadilika. Kwa hiyo na imani kabisa hata na mchezo wa kickbox utarudi katika mstari wake.
My name is Idris Sultan. Msisahau angalia UKC TV. Msisahau kushare, comment, subscribe.